Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Jambo la kwanza ulielewe, kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Kanisa sio mali yako. Kanisa halikuhusu wewe. Wewe ni mnyampara tu, umewekwa, umeandikwa kibarua na mwenye kanisa lake, uliongoze vile atakavyo yeye. Kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Hakuna mtu mwenye kanisa lake. Pale Dodoma tuna wachungaji, tuna majina yetu. Ninasikiaga watu wanasema kanisa la Ole. Kuna mchungaji pale anaitwa Mzee Mkuyu, kanisa la Mkuyu. Hapana, Ole hana kanisa. Kanisa ni mali ya Yesu. Ole ni mtumwa tu, amewekwa kwa muda uliokubalika na mwenye kanisa kulisimamia kanisa lake. Ninafundisha kama profesa kwenye vyuo vyetu vya Biblia. Wakati fulani niko darasani nafundisha wachungaji. Walikuwepo wachungaji vijana, lakini ni wanafunzi wangu. Na walikuwepo wachungaji wazee ambao walichelewa kwenda shule, nao walikuwa wanafunzi wangu. Sikumbuki nilitokea wapi, lakini nikafika mahali nikasema hiki nilichokuambia sasa hivi, kwamba kanisa sio mali yako, ni mali ya Bwana Yesu. Katika wale wanafunzi wangu, mchungaji mmoja mkongwe mzee akakwazika vibaya sana, akakasirika ile ya kimwili kabisa. Akaniambia, mwalimu, profesa, huwezi kuniambia kanisa sio mali yangu. Mimi ndiye niliyevuja machozi. Mimi ndiye niliyeng'oa visiki vya kiroho na kufyeka msitu wa kiroho. Mimi ndiye niliyesugua magoti nikiomba. Mimi ndiye niliyepita nyumba kwa nyumba kushuhudia. Mimi ndiye niliyewafundisha hawa waongofu wapya leo likawa kanisa. Huwezi kuniambia hilo sio kanisa langu. Amekasirika kweli kweli. Mimi nilisimama pale ubaoni nikakunja nne hivi, nikamwacha kwanza atoe povu lake. Alipomaliza, na mimi huwa nina fujo zangu. Yesu ameniokoa kweli kweli, lakini hajaniondoleaga umasai. Umasai wangu bado ameuacha ndani mwangu. Nikamsogelea nikamwambia, baba mchungaji, pole kwa kusugua magoti. Pole kwa machozi mengi uliomwaga. Pole kwa kuchoka ukienda nyumba kwa nyumba. Pole kwa yote ulioyafanya. Lakini nakwambia hilo sio kanisa lako. Hilo ni kanisa la Bwana Yesu. Na baada ya kung'oa visiki vyote na kusugua magoti yote na machozi yote, anaweza akakuonyesha msitu mwingine wa kwenda kung'oa, akamleta mwingine wa kula matunda ya taabu yako. Maana mwenye kanisa lake ana mamlaka na kanisa lake. Yule mchungaji sijui kama amenisamehege au hajanisamehe, hiyo imekula kwake. Lakini mimi nilimwambia ukweli. Na ukweli huo nawaambieni wachungaji wa Manyara Magharibi, kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Sasa mtanisamehe. Mimi kule ICC ninakochunga, nikitakaga waelewe kitu nachotaka waelewe, wakati mwingine hata sichagui maneno, nasema tu kama ilivyo. Na mtaniruhusu, mkinichukia mtaniombea baadaye. Nasema hivi, kwa kuwa kanisa si mali yako, ni mali ya Bwana Yesu, huwezi ukalinyea hilo kanisa kama utakavyo wewe. Ni lugha ngumu, lakini namaanisha lina mwenyewe. Na amesema hata kaa aliruhusu hili kanisa linachezewa tu. Ni kanisa shindi, ni kanisa tukufu, ni kanisa lenye mkono wa ulinzi wake, ni kanisa lenye utetezi wake. Kuna watu pale Dodoma, kwa sababu kanisa letu liko mahali pa kimkakati katikati ya jiji, na wana mamlaka zao kwenye nafasi walizopewa na serikali, wakawa na mpango wa kutaka kutuondoa pale. Kitu walichosahau, hilo kanisa halikuwa la mchungaji Ole, ni kanisa la Yesu. Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu. Usikubali kuwa sehemu yoyote ya kulichezea kanisa la Bwana Yesu. Na Yesu analijengaje hili kanisa? Analijenga kwa kuwatumia watu. Hashuki mbinguni yeye tena, anawatumia nani? Na miongoni mwa watu anaowatumia ni watu wanaoitwa viongozi wa kanisa. Na kitu kimoja ndugu yangu nataka uzingatie, kichochote kinachomhusu Mungu ni kitakatifu. Na inapokuja habari ya kuwapata viongozi ambao Yesu atawatumia kulijenga hili kanisa lake kwenye jimbo hili linaloitwa Manyara Magharibi, huu mchakato ni mchakato mtakatifu sana. Tunapaswa kuendea kwa kuogopa na kutetemeka, maana ni jambo linalohusu kanisa la Bwana Yesu. Kama hata ruhusu nguvu za giza, milango ya kuzimu kulichezea ili kanisa, wewe kwa sababu tu wewe una title fulani ndani ya kanisa, ukitaka kulichezea kanisa lako unafikiri atakuruhusu wewe? Ni swala la muda tu kabla hajakuporomosha. Kwa natoa hiyo tahadhari. Vitu vitakatifu havichezewagi. Kama unadhani natania, nenda kasome kitabu cha Yoshua sura ya 6 na sura ya 7. Habari za mtu anaitwa Akani. Wameshinda mji wa Yeriko hawa watu. Mungu akasema vitu vilivyomo ndani ya mji ni vitakatifu, vimewekwa wakfu kwangu, viteketezeni vyote. Hata vile ambavyo Bwana ameamuru viteketezwe havifai. Maadamu yeye ametoa neno viteketezwe, maana yake usifanye vinginevyo, maana ni vitakatifu, vinamhusu Mungu. Akani kafanya alichofanya. Si mnajua kilichomtokea? Yeye na nyumba yake yote wakafanya nini? Wakaangamia. Ndugu zangu, tunakwenda kufanya uchaguzi. Naomba tuliza boli. Kama kuna kampeni zako zozote ibilisi alikuingia moyoni ukawa sehemu yake, hayana sehemu kwenye uchaguzi huu. Tunakwenda kuwachagua viongozi wa kanisa la Bwana Yesu. Ni tendo takatifu sana. Nimalizie na andiko linalotoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ili tukaingie kupiga kura. Tasoma kuanzia ule mstari wa 21, lakini nikupe background. Yuda Iskariote alifanya aliyoyafanya. Habari hiyo si mnafahamu? Amekufa, nafasi yake iko wazi. Anahitajika mtu wa kuchukua nafasi yake katika huduma ile ya kanisa. Sifa zimebainishwa. Awe ni mtu ambaye alikuwepo, ameshuhudia maisha ya Yesu, kifo chake mpaka kupaa kwake. Sawa jamani? Wakawachagua watu wawili. Matendo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, hapana. No. Niko Mathayo. Ngoja nirudi Matendo. Samahani, nimechagua Mathayo, niko Matendo. Matendo tusome kuanzia ule mstari wa 23. Wakawaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha wakaomba wakasema, sikiliza, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe. Hebu wote tuseme tuonyeshe. Tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili, ashike mahali katika huduma hii na utume huu alioukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Napomaliza tukapige kura, naomba uzingatie hilo neno. Maombi yao ni e Bwana utuonyeshe. Maana yake mwenye kuchagua viongozi kwa ajili ya kanisa lake ni nani? Ni Bwana mwenyewe. Sisi tunakwenda kutumiwa tu kuthibitisha hao ambao Mungu anawataka kwa miaka 4 iliyo mbele yetu. Anao tayari. Ndio maana ni vizuri moyo wako umlingane Mungu, uwe sawia na moyo wa Mungu. Bwana akuongoze kumthibitisha Yule ambaye yeye mwenyewe amekwisha kumchagua. Weka ajenda zako pembeni, msikilize Bwana mwenye kanisa lake kwa habari ya viongozi anaotaka kuwatumia kuliongoza kanisa lake jimbo hili la Manyara Magharibi for the next 4 years, kwa miaka 4 iliyo mbele yetu.